Na mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika Kidani Sports hii leo. Wakati zikiwa zimesalia siku chache kuelekea kufungwa kwa dirisha dogo la usajili hapa nchini, Yanga wamekanusha taarifa za kusajili kipa mwingine ambaye atakuwa mbadala wa Beno Kakolanya. Kupitia kamati ya usajili iliyo chini ya Hussein Nyika imesema hakuna ukweli juu ya taarifa hizo kwa sababu wanaye Kakolanya ambaye wanaamini anatosheleza. Kulielezwa kuwa kipa aliye katika kikosi cha timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars Farouk Shikalo ambaye anakipiga kwenye klabu ya Bandari kuwa atasajiliwa na machampioni hao wa mara 27 katika ligi kuu ya Tanzania bara. Nyika ameeleza kuwa hizo ni tetesi tu zinazoandikwa na hawajafanya mawasiliano yoyote na Shikalo kama ambavyo imesambazwa haswa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Uwepo wa tetesi hizo umekuja kutokana na sintofahamu inayoendelea Yanga dhidi ya golikipa wake Beno Kakolanya ambaye aligoma kwa kuwa hajalipwa stahiki zake ikiwemo fedha za usajili na mshahara wa takriban miezi 5. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini kama umesubscribe basi kumbuka kutana on kitufe chenye alama kengele karibu na neno subscribe ili upate notification pale tu video kali mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidani Stars.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.